Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na uzalishaji sasa wa shikeli. Kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tumeshazalisha zile shikeli 8. Ilikuwa iko shikeli hii hapa ya kwanza, ya pili ikawa hii hapa na Q, ya tatu ikawa hii hapa, ya nne ikawa ni hii hapa. Sasa tunajifunza kwanza kuzalisha, then nitaanza kupita kwenye umbo la shikeli moja moja kama hii hapa hivi, alafu tutakuwa tunaichambua vizuri ili itakapokuwa imekaa kila sehemu tujue inakuwa ina maana gani. Sasa tukazalisha hapo, tukasema inakuja hii hapa, kwa maana nukta tunaanza huku kwenye vichwa huko. Sorry. Tunaanza kwenye vichwa hivi hapa, vichwa hivi ambapo ni hapa tunasema ni nukta nukta mbili mbili, hizo hapo kama zinavyoonekana hapo. Ngoja nifute kwanza, ambapo tukichukua vichwa huku juu hivi vichwa hivi ambapo tutaanza na hii hapa nukta nukta mbili mbili, na ndio tunaisoma hiyo mstari, tunaisoma kama ni mbili, na hii nukta tunaisoma kama nukta, au mstari tunaisoma kama ni mbili, alafu hiyo nukta tunaisoma kama ni moja. Kwa hiyo sehemu ambapo kama kuna nukta mbili ndio hii mstari ambayo tuliunganisha, na sehemu ambapo kuna nukta moja ndio hiyo moja. Hapo sijui nimeeleweka hapo. Kwa hiyo hizi mbili, hii mstari huu ndio tunakuwa tunahesabu kama vina vidoti viwili. Katika tunapokuwa tunazalisha kule tulikuwa kwenye vidoti viwili tunaunganisha hivi. Kwa hiyo ikiwa inaishia hivi ndio tunakuwa tunaweka mstari hapa sasa. Huko kwenye upande tunakuwa tunaweka mstari kama hivi. Kwa hiyo tuna consider kwamba mstari ndio vinukta viwili alafu nukta kimoja ndio moja. Umeona? Mstari ni mbili alafu nukta ni moja. Kwa hiyo tukianza kwenye vichwa kule itakuwa ni 1 1 2 2. Tukija ngazi ya chini hapo ni 1 2 2 2. Alafu tunakuja ngazi ya chini tena ni 1 1 2 1 1 1 2 1. Ngazi ya chini kabisa ambayo ni hii hapa. Hii hapa, yani hii hapa ya mwisho, hii hapa ya mwisho, hii ya mwisho na hii ya mwisho. Tunaenda shuka ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo ngazi ya mwisho kabisa huko itatutengenezea kitu kinaitwa ni 2 2 2 1 2 1 2 1 2 1 hivi. Tukishamaliza hapo kazi inakuwa imeisha, yaani kazi ni nyepesi sana. Sasa sisi tunachotaka kuangalia njia ambayo ni nyepesi, sitaki kupotezea muda. Tunaangalia hizi shekeli mbili hizi tutazizalisha tupate moja ambayo itakaa hapa, na hizi mbili tutazalisha moja itakaa hapa, hizi mbili tutazalisha moja itakaa hapa, na hizi mbili tutazalisha moja itakaa hapa. Sawa? Kwa hiyo hapo tutakachofanya ni hivi, formula ilivyo. Katika hizi shekeli mbili ambazo tunazizalisha hizi hapa, tunaangalia kuanzia kwenye vichwa huku, tunaangalia huku na huku. Ukiona sehemu ambapo kumefanana, yaani huku kuna nukta na huku kuna nukta, au huku kuna mstari au kuna huku kuna mstari, huku jibu letu sisi tunaenda kuandika ni mstari. Kwa mfano hapa kuna mstari, kuna nukta nukta, basi tunaandika mstari huku. Huku imefanana, huyu hapa ni nukta, hii hapa ni mbili, hazifanani, kwa hiyo tunaweka nukta. Ni ngazi inayofuata hizi hapa zinafanana, kwa hiyo tunaandika mstari. Hizi hapa Hazifanani, tunaandika nukta. Yaani vikifanana tu tunaandika mstari, zikitofautiana tunaandika nukta. Na twende hapa. Hapa itakuwa ni mstari kwa sababu zimefanana. Zikifuata tena zimefanana, mstari, nukta, nukta. Hizi zimetofautiana. Kwa hiyo zimefanana hizi hapa na hii hapa. Ngazi ya kwanza na ya pili. Hii hapa na hii hapa zimetofautiana, na hii hapa na hii hapa zimetofautiana. Kwa hiyo inakuwa ni moja moja. Huku tunaandika moja moja. Hizi ambazo zimefanana mbili mbili. Tunaendelea hapa chini tena kuzalisha hizi mbili huku na huku, ambapo tunasema juu zimefanana, tunasema mbili zimetofautiana moja, zimetofautiana moja, zimefanana mbili. Tunakuja tena upande wa huku. Huku juu kumefanana, tunaweka mbili, imetofautiana moja, imefanana, imefanana. Kule tena juu imetofautiana, tunaandika moja, imefanana, imefanana, imefanana. Tunaenda kuweka hapa ya ingine tena. Juu kumetofautiana, kumetofautiana, kumefanana, kumefanana. Tunakuja hii hapa na hii hapa. Ukiangalia juu, juu kabisa kati ya hii hapa na hii hapa zimetofautiana. Kwa hiyo zimetofautiana, zimefanana, zimetofautiana, zimefanana. Haya, tukishamaliza huyu hapa, tunaenda tunamzalisha na huyu hapa, huyu namba moja, huyu namba moja. Ehe. Na huyu tunaangalia hivyo hivyo. Tukiangalia kwenye vichwa kule juu, kichwa hii hapa na huku chini unakutana zimefanana. Kwa hiyo tunaweka mstari, zimefanana. Ngazi ya pili inayofuata zimetofautiana. Ngazi ya tatu zimefanana. Ngazi ya nne zimefanana. Kwa hiyo inakuwa inaishia hivi hapa. Yaani it's very simple yani. Yaani ni rahisi kweli yani. Bora. Yaani ni rahisi sana. Ngoja nifute hapa ili twende sasa kwa urahisi zaidi. Yaani twende ni turudie kwa mara nyingine ili uweze kuelewa vizuri. Ngoja nifute kwanza. Nifute. Haya. Nibadilishe rangi hapa, niende na blue. Haya. Tunaanza huku vichwa, ambapo tunafuata vichwa, tunafuata ngazi inayofuata ambayo ni tunasema shingo, alafu hii hapa ni tumbo, alafu hii hapa miguu. Kwa hiyo tutaangalia, tutaenda ngazi kwa ngazi. Tunaanza ngazi ya juu, inayofuata, inayofuata, inayofuata. Haya, tukianza huko vichwa vimefanana, tunaweka vimetofautiana, vimefanana, tofautiana. Haya, huko imefanana, imefanana, imetofautiana, imetofautiana, imefanana, imetofautiana, imetofautiana, imefanana. Haya, huku tena upande wa huku tunasema imefanana, imetofautiana, imefanana, imefanana, imetofautiana, imefanana, imefanana, imefanana. Tunakuja tena hapa imetofautiana, tofautiana, imefanana, imefanana. Alafu tunakuja tena huyu na huyu hapa, nasema imetofautiana, imefanana, imetofautiana, imefanana. Alafu huyu hapa tunamzalisha na huyu wa kwanza, huyu huko pata yule wa 16. Kwa tunasema juu kule kumefanana, kumetofautiana, kumefanana, kumefanana hivi. Yani inakuwa hivyo. Yani rahisi sana, unaona. Kwa hiyo hii formula ambayo tunaitumia hapa ni tofauti na ile ambayo tumeitumia kuzalishia hapa, kutoka kwenye hizi hapa kuja kwenye hizi hapa. Huku ili kuzipata hizi hapa za upande wa huku, Tulikuwa tunatumia vichwa hivi, tunavibadilisha kutoka kwenye horizontal kwenda kwenye vertical, tunavisimamisha. Baada ya hapo ndo tunakuja sasa tunaangalia sasa zinafanana, zinatofautiana. Ikifanana tunaweka mstari, ikitofautiana huwa ni nukta. Kwa hiyo ukifanya hivi, yani utashangaa faster tumemaliza. Yaani unakuwa umeshamaliza yani kida design hiyo. Kwa hiyo jaribu kufanya hiyo practice, alafu uzalishe, upige shikeli zako uzalishe ufike mpaka kwenye 16 hapo utaona yani ni rahisi sana. Yaani ni rahisi sana. Kwa hiyo utafanya hivyo alafu utaangalia ni progress, ni maendeleo gani unapata. Kwa hiyo ngoja niishie kwa hapa ili tutakuja tuendelee na mambo mengine tena, ila kwa kifupi hiyo ni njia ambayo nimekuelekeza, ni njia mojawapo ya upigaji wa shikeli ambayo kwa mimi naona haitamsumbua mtu ambaye anaanza. Kwa mtu ambaye anaanza inakuwa tu ni rahisi. Kwa wale ambao washawahi kujifunza hivi vitu, ambao wana njia nyingine wanaweza kutumia hizo njia zao zingine, sio vibaya. Ila mimi naonyesha hii hapa kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza, na hata iko kuzalisha hizo shikeli, kupiga namna ya hawajui. Kwa hiyo nikaweka ile video ya kwanza ishie mpaka kwenye mji wa 8, alafu mji mwingine ndio tumalizie kama video hii hapa. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, zikifanana tunaweka mstari, zikitofautiana tunaweka nukta. Yaani hapo utaenda haraka haraka. Kwa hiyo ngoja tuishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.